Ya Mwenyezi Mungu iwafikie familia zote ambazo zimehusika kwa namna moja ama nyingine kwenye ajali ya ndege. Tunafahamu sisi wote ni Watanzania, na linapokuja swala la Kitanzania, hakika tunauweka Watanzania wetu mbele na kusimama kama Watanzania. Mwenyezi Mungu azilaze mahala pema peponi roho za marehemu wote ambao wamepata ile ajali ama wamefariki kwenye ile ajali ile. Niko na Mzee Muchacho, tutapiga naye story kufahamu kile ambacho anataka kutuambia mashabiki wapenda soka lakini na Watanzania kwa ujumla. Mzee Muchacho, salamu alaykum.
Wa alaikum salam brother.
Kama kwema?
Ah, kwema kabisa alhamdulillah.
Naona jana tumepata msiba mkubwa sana kama taifa baada ya ndege kuzama katika ziwa Victoria. Hakika ni msiba wa taifa.
Kabisa msiba wa taifa letu lote wa Tanzania sisi wote, ikiwa mimi ni mwana bwana, natoa pole kwanza sana mwana bwana kwa wafi waliotokea na kifo hiko mwana bwana, na ndugu na jamaa wote umeona bwana. Ikiwa mimi kama mwanachama ni mpenzi wa Simba na ni mpenzi wa Simba, natoa pole sana na kwa niaba ya wanachama wa Simba vile vile tunatoa pole sana. Msiba huu umetufika sisi wote na Tanzania. Mungu aziweke mahali pema peponi. Amin.
Amin. Amemaliza hivyo Mzee Mchacho na huenda amefungua hivyo Mzee Mchacho. Mzee Mchacho, Simba kesho kutwa Jumatano anashuka dimbani dhidi ya Singida Big Star. Watu wanaamini huenda Simba watu wakamnyamazisha mdomo kwa ubora na kikosi cha Singida Big Star.
Kwa kweli kwanza timu yetu iko vizuri sasa hivi na wamepata mapumziko kidogo makubwa pamoja kutokana na kwamba tunakwenda Singida kucheza nao, na Singida ni timu sio mbaya, ni timu nzuri. Umeona, kutakuwa na upinzani mkubwa kwanza kati ya sisi mwana na Singida. Kwa tushaiona na wachezaji wazuri na wachezaji kutoka Brazil vile vile, lakini na Simba vile vile na wachezaji wazuri. Tuna kina Phiri, umeona bwana, kina Chama, kina Sakho, umeona bwana. Na sisi tunakwenda kule umeona kwa jambo moja tu kwamba sisi tunakwenda kule kuhitaji pointi 3 tu tupate, kwa sababu tukipata pointi 3 tutakuwa tuko kileleni. Kasoro kwa mchezo mmoja Yanga atakuwa bado hawajacheza, lakini sisi tutarudi pale pale kwenye ile baridi kwanza. Angalau Dar es Salaam sasa hivi joto kali sana, umeona bwana. Sasa masaa tunasema tunakwenda kukaa juu kwenye baridi, hiyo baridi iko wapi? Umeona bwana. Sasa hivi Dar es Salaam kuna baridi jamani? Dar es Salaam sasa hivi kuna joto, umeona ni zito sana. Sisi muhimu kesho tunakwenda kesho kutwa, mechi Jumaa ngapi?
Ni Jumatano.
Jumatano, umeona bwana. Mwenyezi Mungu atujalie tupate pointi 3.
Mnaenda kucheza dhidi ya wachezaji wenu wa zamani Pascal Wawa, lakini pia Meddie Kagere. Huoni kama mechi itakuwa ngumu kwa sababu kina Wawa na Kagere wanataka kuonyesha kwamba walitakiwa kuwepo Simba tu, ila basi tu muda umefika wao kuondoka?
Mechi kama nilivyokuambia, mechi itakuwa ngumu na wale wako kikazi kule. Umeona, wameajiriwa kama ni kazi ile. Sio kwamba watakwenda kucheza mpira kusema kwamba wao walichezea Simba waipendelee Simba ishinde, hapana. Wala si hatutaki vitu kama hivyo, tunataka kitu cha upinzani. Umeona? Hiyo mechi ni, umeona mechi itakuwa nzuri sana, na sisi matarajio yetu hiyo mechi ni kushinda tu.
Sakho mchezo wa mwisho dhidi ya Mtibwa anafunga goli 2, ameshangilia sana. Unakiona kiwango cha Sakho kurudi kwenye moto ule aloanza nao wakati anajiunga na Simba?
Nafikiri mimi waandishi wa habari mmeniuliza sana kuhusu habari ya Sakho na nilikwambieni, umeona bwana, huu ni upepo tu. Mnaona mchezaji saa nyingine anaamka vibaya, lakini siku akiwa nyota yake imesimama vizuri. Mmeona juzi wenyewe Sakho kafunga bao 2 safi. Umeona ni sawa sawa kama mchezaji wetu wa Liverpool Mohamed Salah karudi sasa hivi katika form na yeye vile vile. Hata jana kafunga goli 2.
General Moses Phiri ameonekana bado kuwa ni kigugumizi kwa upande wa madefense ama walinzi wa timu pinzani. Unamzungumzaje General Moses Phiri?
Mimi bwana la kusema sina kwa yule kijana jenerali. Angalau ndo kila timu inapocheza lazima muangalie, kwa sababu yule jamaa nakwambia ni siku zote anatumia miguu miwili. Mchezaji anatumia miguu miwili ni hatari sana. Umeona bwana?
Kweli umeona bwana, wanambana, lakini akipata nafasi kwanza yeye hata mipira ya faulu yeye, umeona bwana, anafunga.
Yaani uwezo wake kwamba usitegemee kwamba mpaka ingie kwenye boksi.
Hapana, ana yeye hata kona 20, kona 25 yeye anatandika tu kombora nyuklia.
Mnahitaji kurudi juu, lakini mkishinda dhidi ya Singida itakupa tiketi ya kukaa juu kwa magoli. Nafikiri point itakuwa ni sawa kwa magoli, isipokuwa Yanga atakuwa anakuzidi, utakuwa unamzidi mchezo mmoja. Ugumu unakuwaje kama mkifanikiwa kukaa pale, mtaweza kutoka au ndo mtakuwa mshafika?
Ligi bado bwana, umeona bwana, ligi bado ndo mwanzo, mechi sijui ziko 8 si 9, ligi bado mpaka Januari. Umeona bwana, baada ya kuisha sikukuu zote za Krismasi na New Year, umeona bwana, pale sasa ndo utakuwa unajua mtu msimamo uko vipi kwenye ligi, lakini ligi bado. Kwanza naombea Mungu wa mtani waliokwenda zao huko wapi TUNISIA, umeona bwana, ambao wanacheza siku hiyo ya Jumatano, nafikiri wao wanacheza usiku na sisi tunacheza jioni. Umeona, tutamaliza mpira wa Simba kwanza Singida huko, umeona baadaye usiku, umeona unakaa na chai yako, umeona bwana, biskuti biskuti hivi na nkatai hizi, umeona bwana, chaulo chaulo, unakaa burudani kwenye TV, burudani unaangalia sasa wananchi vipi, umeona bwana, wamependua meza au wamependua mazulia au mikeka. Sasa hapo tena mimi sisemi, umeona bwana, weka nukta, mtamaliza nyewe wenyewe, umeona bwana.
Sawa. Bwana Mzee Mchachu, Simba sasa hivi imeonekana lile pila biriani limerejea. Mtibwa anafunga 5 na mpira kubwa la biriani. Huyu Juma Mgunda ana nini?
Kila mtu bwana anatafuta kazi yake iwe nzuri. Mgunda kaingia kapoteza mechi moja, umeona bwana, mechi 8 kashinda na atafanya vizuri, umeona bwana. Kwa hiyo mechi ya Singida, umeona, hakuna mtu anapenda kupoteza, umeona bwana, hakuna kocha yoyote anayependa kupoteza, umeona. Lakini huu mpira kubali, saa nyingine vitu vitatu kubali: kushinda, kufungwa na kudraw. Lazima kwenye mpira inatokezea. Usiseme kwamba mimi unbeaten. Hii unbeaten mwana bwana, wenyewe na wakorofisha sasa hivi unbeaten, hawaitaki tena unbeaten.
Sawa, Mzee Mchachu, ni wachezaji gani wa Singida unaowaogopa?
Wachezaji wao wazuri wote kule mbele, umeona bwana, kikosi changu kule defense ya nyuma na kizuri, umeona, cha kuangalia wale Mabrazil wale. Wale wa Brazil ni hatari, wakipata nafasi hawakuachi, umeona bwana. Lakini Kagere, umeona bwana, tusha wachezaji wangu wengi washamuelewa mchezo wake na wanaweza kumzuia, umeona bwana. Mechi itakuwa nzuri sana tena tena sana, burudani itakuwa nzuri sana Singida siku ya Jumatano.
Watu lakini wanalalamika, wanasema Simba kama anapewa favor vile, amekaa wiki nzima hajacheza mchezo wote wa ligi kuu. Kwa nini asingecheza kama jana Jumapili au acheze Jumamosi? Kwa nini anacheza siku moja na Yanga?
Hiyo bwana, kulalamika ni wajibu mwa vilabu vyetu kwa kulalamika hivi, si Simba si Yanga. Sasa hiyo sio kosa la Simba, umeona, hili ni bodi ya ligi ndio inapanga haya mashindano. Umeona, wakitaka kwamba kuyasimamisha wasimamishe, tungojee timu zile kwenda kushiriki katika kombe la washindi warudi na timu nyingine zirudi, tukae mwa bwana tuangalie. Lakini hizi ratiba vile vile hata Ulaya zinabadilika saa nyingine, umeona, kutokana na hali ya hewa. Sasa hivi ni baridi, kuna viwanja saa nyingine vinajaa barafu, vipolo vinakuwepo. Umeona, sasa leo sisi tunalalamika hapa vipolo. Wewe hata kama kufungwa kwenye kipolo utafungwa, kama kushinda kwenye ratiba yako iliyopangiwa utashinda. Hii ndio kawaida ya sports bwana.
Simba mnatisha bwana Mzee Mchachu. Umeona juzi Simba Queen?
Kwanza umeniuliza swala zuri mwanangu la Simba Queen. Kwanza nawapongeza sana tena sana. Umeona bwana, mimi nasema hata kama hiyo nusu finali tutatolewa, tuseme mfano na Sundown, wale wanawake wa Sundown, Mamelodi Sundowns. Umeona wamekufa kishujaa. Umeona, wakirudi naomba wanachama wa Simba na viongozi wa Simba, mwawa twende uwanja wa ndege tukapokee. Umeona bwana, wake wametia jina zuri kwa Simba na kwa Tanzania vile vile. Ni mara ya kwanza kushiriki kwenye mashindano hayo.
Inaonekana Simba wanaume wanafanya vizuri kimataifa na wanawake sasa hivi wanafuata zile nyayo za kaka yake, za kaka zao. Hii ina maana gani Mzee Muchacho?
Ina maana kama nilivyokuambia ni mwana bwana, mwaka huu sisi tunahitaji, wanaume tunahitaji ubingwa, umeona bwana, na katika mashindano ya Afrika tukiingia katika robo finali tufanye vizuri. Ikiwa na wanawake wameingia mpaka nusu finali, na sisi wanaume Simba kwa nini tusiingie nusu finali mpaka finali? Tunataka na sisi safari hii tuonyeshe umeona kwamba Tanzania mpira upo.
Ni mchezaji gani wa kike unayemjua pale?
Wachezaji bwana, mimi nimemuona yule mmoja sio alifunga juzi magoli mawili, unajua maana yake sijui hifadhi majina yao, lakini nao yule ni mzuri, mfungaji mzuri, na wachezaji wengi. Kuna yule mmoja Mkenya, umeona, kuna yule mmoja Nigeria, umeona bwana, kipa wetu pia mzao Mtanzania naye kipa mzuri vile vile. Kwa kweli timu ya Queen umeona bwana, ni wachezaji wengi ni wazuri, na nasikia huko huko viongozi washaiba tena sijui mmoja sijui wawili wanawaleta huko. Nikwambia ile Simba Queen itakuwa ni balaa, ni hatari.
Itakuwa ni haishikiki.
Haishikiki kasi, unaona kwenye ligi hapa. Kwenye ligi timu zote kwenye ligi zinawafunga. Kama Yanga ndio kwa mteja kwa nani? Kwa Simba Queen. Wanawake wa Yanga wakila akiingia na Simba Queen wanafungwa.
Sawa. Unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Nawaambia mashabiki wa Simba kama wanakwenda huko kwanza Singida uende kama kawaida yao kwa wingi, uende ukaishangilie timu yetu ya Simba tupate pointi 3, umeona bwana. Na tuweze mwaka huu bwana kuchukua ubingwa. Simba bwana nguvu moja
Mnataka ubingwa, mnataka kuutetea au?
sana, tena sio ubingwa peke yake. Umeona bwana, tunakwenda Zanzibar vile vile. Umeona bwana, kwenye kikombe cha Mapinduzi mwakani tunakitaka. Umeona klabu, umeona hii ligi tunaitaka, FA vile tunaitaka, mashindano ya Afrika Mwenyezi Mungu akitujalia, kama ndio nyota ya safari imeangukia Tanzania, Simba tupate ubingwa, mbona itakuwa raha? Mimi nasema patakuwa patoshi. Uwanja wa ndege utakuwa patoshi. Wakiambiwa Simba anarudi saa 8 mchana, naona kuanzia saa alfajiri tutalala airport kuipokea Simba.
Sawa. Mzee Muchacho tumepiga naye story, ametueleza kuhusiana na Simba yake, lakini pia amezungumza kuhusiana na Simba Queen, kipi ambacho kimemvutia zaidi. Tuseme asante kwa timu yako.